Hawa ndio Wakenya ambao wanakaa nchi za nje kama US huko, kama Europe huko, ambao walikuwa wanakufa na Director Jay. Kila kitu Director Jay anasema ni ukweli kabisa. Walioamini Director Jay kama Yesu, walioamini Director Jay kama Mungu, walioamini Director Jay kama wazazi wao, wazee kama hawa ndio walikuwa wanakufia Director Jay mbaya sana. Useme kitu wakati hiyo ungekuwa umelaniwa, umeombewa, umefanywa nini. Hawa ndio sasa wazee ambao walikuwa wanakufia Director Jay. Sasa hii wanasema Truth Watchdog imesaidia sana, hata zile mchango ilikuwa nafanywa na kina Director Jay zimeisha. Zile hospitali watu walikuwa wanaenda zimeisha, zile ma surgery ilikuwa nasemwa zimeisha, zile watu walikuwa wanasema nyumba zimeshindwa kulipa zimeisha. Yaani A B C D B C D sasa hii imeisha kwa sababu Truth Watchdog imecome out kunika watu, Truth Watchdog imecome out kutoka bottom, conmen ambao wanatumia jina ya loyal test kucheat people. Mpaka sasa hii kuna Wakenya wengine bado wanaamini hizi vitu ni ukweli. Mimi hii kitu tulisema kitambo. Nilisema how come unakaa na bibi au umekaa na bibi yako 20 years, 30 years. Alafu mtu anatoka nowhere anakunyang'anya simu, anachukua simu yako, anaangalia, alafu unawachana na bibi ambao umekaa na 20 years, 30 years. Alafu kitu ya pili, wewe umejua una cheat, alafu unapeana simu na unajua una cheat. Wapi? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Hata kama ukienda shule, ulisikia wapi? Imeshawahi tendeka. Hao ndio wale walikuwa wanakufia Director Jay. Hawa channel yao imegrow kwa sababu ya Director Jay. Hawa channel yao imepata wafuasi kwa sababu ya Director Jay. Hawa unaona huyu mzee kama huyu. Mimi Director Jay nilikosana kitambo sana wakati wa Victor. Mimi niliona pale Victor anapigana huko wakati aleta Victor ni KDF. Mimi niliwaambia hii Victor si KDF, hii kitu ni uongo, hii kitu ni script. Watu wamenitukana, watu wameongea vibaya. Eh? Mimi nilikosana kitambo. Mpaka nikawacha mambo ya kuanalyze vitu zake kwa sababu niona ni uongo. Lakini hao bado walikuwa na analyze. Hao bado walikuwa wanaongea juu yake. Mpaka Truth Watchdog kumekama wote bado wanamtetea. Sasa hii nyinyi si mtetee bado. Director Jay imeshindwa kuleta proof ya kusema hospitali ni ukweli, ameshindwa kuleta proof. Pesa hakusanya pesa, ameshindwa kuleta proof. Bibi yake alikidnapiwa ukweli, ameshindwa kuleta proof. Ha kitu alikuwa anafanya si vitimbi, ameshindwa kuleta proof. Mpaka leo nyinyi wazee kama hawa, wamama wazee ambao wanakaa Europe, wanakaa US, ambao walikuwa wanatetea Director Jay, wanakufia Director Jay. Sasa nyinyi si mkufie, si bado mtetie watu wazee kama hao? Kitu kama hujui sema hujui. Kitu kama huna knowledge nayo nyamaza. Na tuliwaambia Wakenya, mimi niliwaambia Wakenya mpaka kwa WhatsApp group yangu. Niliwaambia wamama wanakaa toka Gulf, niliwaambia wasichana, wamama wanakaa US, wamama wanakaa Europe. Niliwaambia hii kitu ni script. Niliwaambia na nilikuwa na msichana mmoja anajiita, sasa anajiita Sandra. Wakati alikuwa anajiita nani? Nimesahau jina yake. Yeye ako kwa Saudi Arabia, ni Mkamba. Tulikuwa naye kwa nini, kwa hiyo WhatsApp group. Nikawaambia hao watu mpaka tukakosana, mpaka watu tatukana, group ikavunjwa juu ya Truth Watchdog hivi na true mambo nyingi, matusi zikakuwa nyingi. Niliwaambia nikawaambia hii kitu ni uongo, wacheni kutuma pesa zenu, hii kitu ni script, wacheni kutuma pesa zenu. Niliwaambia hawasikii. Ndio mimi hata sasa hii Truth Watchdog waambie watoe nguo, mimi I don't care. Waibiwe wasiibiwe, wale waliibiwa wanalia, wakuibiwa wanalia, wale walitumiwa wanalia. Wasikii wa Kenya, wasikii. So wazee kama hao utafundishaje? Sasa hii ndio sasa umekuja kwa analyst, Truth Watchdog alikuwa anasema ukweli. Sasa hii ndio umekuja kwa analyst, Truth Watchdog alikuwa anasema ukweli. Wazee kama hao.